Kuhusu demokrasia Zanzibar, kwa kweli katika swala zima la demokrasia Zanzibar, jamaa zangu ambao wamehamia ACT wana mchango mkubwa katika kuififiza demokrasia Zanzibar. Tulipomaliza uchaguzi wa 2015, sisi tulipata wawakilishi 27 kwenye baraza la wawakilishi. Na baraza hili la wawakilishi, hawa wawakilishi wetu walipewa vyeti kuwa mmeshachaguliwa kuwa wawakilishi. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Zanzibar akafuta uchaguzi wa Zanzibar. Tukakubaliana kwenye chumba hiki cha Shabani Hamisi Mlo, baraza kuu, wakati mimi nimejiuzuru, lakini niliitwa kwamba uje kwenye mjadala huu ni muhimu sana. Tukakubaliana kwamba wawakilishi wote waliochaguliwa na madiwani wote waliochaguliwa wakafungue kesi. Na nakumbuka aliyekuwa waziri wa sheria katika kipindi kilichopita, Abubakar Bakari Hamisi, katueleza bwana, hii kesi tukifungua kesi hii ya wawakilishi wenye vyeti, yeye alikuwa na uhakika kesi hiyo tunashinda. Tumefanya maamuzi hapa. Walipofika Zanzibar, alikuwa katibu mkuu wetu akazuia kesi hizo zisifunguliwe. Tungekuwa na wawakilishi 27 ndani ya baraza la wawakilishi, jambo ambalo lilikuwa halijakamilika katika kuhesabu kura, lilikuwa kura za rais. Sisi tulikuwa tunaamini mgombea wetu ameshinda kutokana na vituo, kura tulizozipata kwenye vituo vya kupigia kura, lakini tume ilikuwa bado haijatangaza. Lakini kwa wawakilishi tayari tulikuwa wameshatangazwa. Tungekuwa na wawakilishi 27. Mabadiliko yaliyofanyika ya sheria ya uchaguzi yasingeweza kufanyika kwa sababu wawakilishi wetu wangeweza kuzuia. Tungekuwa hivi sasa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Kule kuzuia kupeleka kesi ya wawakilishi mahakamani, tumejipiga risasi miguuni. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kwenye vyombo vya kufanya maamuzi ya kisheria hatumo kabisa, jambo ambalo tulipaswa kuwemo. Sasa wamekuja kumaliza kabisa tena jamaa kwenda kuhamia ACT. Muasisi wa ACT Zitto Kabwe anasema yeye ni muumini wa ujamaa wa Mwalimu Nyerere, ndivyo anavyosema hivi. Kama mmetazama maandiko na ya ACT kwamba wao ni wajamaa wa Mwalimu Nyerere. Maalim Seif anasema kwamba Mwalimu Nyerere amefanya njama, huu muungano ni njama tu za Mwalimu Nyerere kuimeza na kuitawala Zanzibar. Sasa hawa watu hawa watakuwaje kwenye chama kimoja? Pana kauli mbiu gani ambayo utawaeleza Wazanzibari ukajenga chama cha ACT kwamba sisi tunaamini katika ujamaa wa Mwalimu Nyerere? Wazanzibari wangapi watakuunga mkono katika hilo? Kwa hiyo hali ya kidemokrasia Zanzibar imedhoofishwa sana na hatua za kuzuia wawakilishi wasifungue kesi. Hivi sasa tungekuwa na wawakilishi 27 na tungekuwa na serikali ya umoja wa kitaifa.